Jina ni Eli Paulo Lodge, natoka FC Hale Momboa. Nilipokuwa nimekaa hapo nyuma ya kibanda na sikujua trailer inakuja, na kuna kibanda kubwa imenikinga hapo nyuma, na nikasikia nduru ya kina mama na nikakimbia mbio nikacross barabara hata karibu pikipiki tena nigonge tena. Niliporudi driver wa hiyo gari akatokezea akazima hiyo gari. Dereva hakuwa kwa hiyo gari. Gari ilienda kuenda peke yake, ikagonga kwa mti ya stima na ikaharibu hiyo mti ya stima na moto ikawaka ikazidi. Wateja wengi walipokuwa karibu wote walitoroka, na mimi mmoja ambao nilipobaki hapo nikaokolewa na nduru ya watu na nikachomoka mbio, na kitanda yangu ile kitanda wangu ya kuanika vitu yote ilivunjika na mali kadhaa wa kadhaa ya hardware kama majiko na vitu vingine kadhaa kadhaa pia ziliharibika, na sijui ikiwa nitasaidika kutengeneza kibanda ingine kwa sababu sina pesa, kwa sababu hata pesa yenyewe niko nayo ni ya kidogo tu ya chakula. Ikiwa serikali itachukua jukumu ya kusaidia sisi wana highway, kwa sababu si mimi peke yangu ambao nimeathirika, kuna wengi wao ambao wameathirika hapa, hata wakina mama kuchoma mahindi, wa kuuza mboga na pia wanyanya, pia wa kuuza bidhaa kama ya simu, wote tumeathirika hapa na karibu na supermarket, highway supermarket.
Kabisa.
Na anaitwa Isaiah Maganga. Imekuwa huu mwendo wa mchana hivi, nilikuwa nimetulia hapa kazini kwangu hapa. Sasa kidogo nikaona hii gari, hii lori, hii trailer inakuja. Kulikuwa na gari ilikuwa imepaki hapo ikaigonga nyuma. Nikafikiria labda huyu dereva anatafuta parking. Kuangalia vizuri nikapata saa kidogo ashaingia kwa mayai pale, ashagonga, ashaikanyaga chini. Nikajua sasa hii kitu ishakuwa serious. Hapo ndipo niliamua kuchukua hatua, nikatoroka nikaenda ile upande mwingine wa barabara.
Maybe kulingana na wewe kuna zile rasilimali ama mali yako ambayo maybe imeharibika na kupotea ni kiasi gani?
Kuna uharibifu wa mali yangu kidogo, na nikipiga hesabu ni karibu 15,000 hivi peke yake ndio imeharibika. Naam. Himizo langu ni kwa madereva wa trailer wakuwe makini wakati ambapo wanakuwa wanafanya parking wa magari zao, wa make sure wameweka brakes za kufanya nini juu hili gari kulingana jinsi ambavyo limekuwa likikuja, dereva hakukuwa ndani. So wakipaki gari pale kwa barabarani wakuwe makini sana, wasipaki magari kiholela holela hivi.
Naitwa Victor Otieno Bita.
Kabisa ndugu yangu, kumejiri nini wakati ambapo unachapa kazi kila siku miaka yote kwenye hii njia?
Mimi nilikuwa nauza mayai hapo na smoky, mayai na smoky hapo. Sasa nikastukia tu trailer inakuja kutoka juu. Hata ilikuwa nakuja mwendo wa pole pole tu. Ilikuwa nakuja mwendo wa pole pole, hakuna mtu angejua. Sasa mimi kuona hivyo nikaanza kutoa nini, akaanza kuvieka gari nyingine inaniletea kuja kwangu hivi. Mimi sasa nikatoa vitu, akaenda akagonga posi ya pale ya stima, hiyo posi ya stima akagonga hapo. Sasa ndio hapo akazima, na stima naye ikapotea. Mimi sasa sikuumia, lakini imenipeleka hasara yote, sina nini sasa hivi, imenipeleka kila kitu,
Takriban ya vitu ambavyo vyote ambavyo umekuwa nazo pamoja, maybe itakuwa inakugharimu nini?
kitu kama 70K. 70K, vitu yenye imeharibika yote kwa ni 70K.
Na tatizo na dereva na gari yake inasema shida imekuwa wapi?
Dereva, gari ilikuwa nakuja yenyewe. Gari ilikuwa sijui kwa amepark, sijui kwa amewacha wapi. Gari ilikuwa nakuja yenyewe bila mtu. Sasa gari ikakuja tu hivyo tu, ikakuja tu pole pole tu. Fika pale ikagonga hiyo posi ya stima hapo sasa ikakwama sasa ikamzuia hapo hivyo sasa. Asante sana.